Tukisalia kwenye taarifa sawia na hiyo ni kwamba mjadala kuhusu kubuniwa upya kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC uliibuka katika majukwaa mbalimbali kote nchini. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alionya kuwa ucheleweshaji huo unaweza kuathiri uaminifu wa uchaguzi huo. Matamshi yalikaririwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alisema ni muhimu kuzingatia wakati ulikuwa, kwani uchaguzi wa mwaka 2027 utafanywa miaka michache ijayo.
Mambo ya IEBC, Senator Methu amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema the Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu, hakuna IEBC, and people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday, ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome.
When Azimio was given 48 hours to forward the name of the candidate to be in the panel that will constitute the IEBC, we had to adhere to the strict timeline by the court. And we gave the name of Dr. Koki Muli. I think she'll be issuing a statement. But there are people who are afraid of our abilities. They want to get user-friendly candidates.